Umependa vienyo. No wonder uko hapo na compliment Karembo left, right and center.
Kwani mimi ni mbochi?
Ah, we ni kienyeji.
Call me anytime you want.
But anyway, Baiko,
Dizo, wacha kuproject. Wacha kuproject Dizo.
Unaona hiyo chenye umesema. Yeye anaweza iona hivyo kama it's not an insult. By the way, I'm not saying it as from a point of view of an insult. Like you've been exposed to simplicity. Unajua? Cause in the same context, kuna mtu mwingine mwenye their older brother, cousin or uncle alikuwa na exposed to high class, yani hawa high maintenance women. Kuna mtu ndugu yake mkubwa alikuwa na exposed to hao. Yani yeye from the first time yeye anajua ni kuchase wanawake wako high maintenance.
Okay, let me ask you this question. Apart where tushajua uliexposwa kwa Makuru first.
No.
Team Malaya.
Same to yeah.
Mimi
So I think you need to start an AA meeting between you and Gift. Baiko, I want to hear this from Baiko, Drew, put in a super producer Phantom.
Yeah. About
Wao wali introduce aje? What kind?
no, sasa siwache nimalizie my explanation yenye napeana kwa simplicity ya Gift. So what he was exposed to was the yani hiyo unajua upoko unaweza mget na hii do.
Kwa mambo chama.
Upoko job yake ni hii. Yani hakuna hati stories za mingi, sijui ati unaendea huyu msichana, sijui unampeleka date, sijui nini.
Kwa 25 at the age of class 8. At 11. And I negotiate to 25.
Let me tell you, by the way,
Basi alikuwa amepelekwa kwa ma escort, mapoko expensive.
till wacha nikwambie, mi by the way, till nikuje huku, in fact ni till I reached campus ndo nilirealize poko anaweza kuwa 150 sijui 200. Kitambo by the way poko ilikuwa kama sim card.
Wewe yako value ilikuwa 300 bob.
Si ndio nasema hiyo ni sasa baadaye. Kitambo kwanza cost poko ni kama sim card. Wa XP hakuna pale.
Haukupata
We mapoko yani
haujaikutana na 80 bob.
Na so room so mimi so
80 azo zi. Huyo hata we ujui.
najua tunakwenda Thika.
Haujaienda huko. We sasa unaona mali unasema wewe unaongelea ocha.
Thika ni ocha.
Uko ni ocha.
Ai buda, hiyo ni the Birmingham of Kenya. Hey, buda.
Thank you. Mbona na madharau hivi?
Ai, ai, ai.
Bro, Thika ni ocha.
Wewe sasa unaongea na ulikuwa Karachuonyo, ulitoka all the way ndio kuja ukule ya 300 ya Nairobi pale Green Building.
Huko naye ni cheap. Huko pia ni cheap.
But Karembo, let me bring it closer. When I started life, from Kabete, nikamuvia Buru. From Buru, nikamuvia Pipeline. Pipeline poko alikuwa chwani.
Hebu muexplain hivyo.
Ah, mi sijaweza, mi nimeishi Pipeline wapi?
Na hiyo ni Nairobi.
Mi sijaishi Pipeline.
Imagine, but yeye anasema ati yako haijua.
Mi sikuwa ijua.
Wanaweza fika low, like they can go low.
Mi kwanza mtu anasema ati shot moja ni 100. Nashangaa hii ni nini unakula bro? Can you imagine? Makonkodi wangapi wamepitia?
Bora umemwaga.
Ui! Bra.
Unafikiria sana mtu hii.
Unajua kuna
Hapa ndio kwenye unaambiwa do not look at the swimming pool. Where swimming
zi, hiyo ni noma man. Mi hadi beshte yangu ananiambia yeye kuna time ameingia bana dem amechukua lube kama amejipaka, ameambia mjamaa ya kam. Huyu mjamaa alilipa tu akaenda. Yani
Because
ilikataa, yani aliona tu haiwezi. So it's all about but ideally it doesn't matter whether a prostitute is expensive or cheap. They are simple. You know, that's what we mean. Like as in, you don't need a lot to the prostitute.
is it?
Nada.
Kama instant noodles.
No.
Bra, ni instant noodles. Yule ni unamchukua hivi, yule hata unamshika hivi ashafanya hivi.
No.
Unajua like as in napoko you don't need sijui lazima nikubuyie food.
Oh, as so long as you meet, yeah, so as so long as utameet price tag yake, she's simple.
Ni reflex.
Simple, simple, simple.
True.
Unapata?
100.
Kwa hivyo for Gift hakuintroduciwa hati kwa watu wanafaa kukatia, sijui twende date.
Inafaa ingie tu mbio.
Hiyo ndio high maintenance. Yani yake ni simple. So akikuja sasa, aki apply ni mboch.
No, maybe njaro za mamboch.
Mboch unajua ni simple. Mboch.
Na Dizo, remember, for Poco, our wetness depends on your pocket.
On your pocket. Bro, the more anakuangalia naona uko na mafuta.
Wow. Today is the day that leo mko na you guys have misemiati proverb like mko na yeah.
Ya wahenga, msamiati ya wahenga.
Lakini ni ukweli Karembo.
Yo, super producer.
Wewe job nini? Karembo, job nini na kumotivatingi ufanye kazi?
Tumeandika vitabu.
Pesa.
Unaona?
You must.
Alafu
Ama acha niulize Drew. Drew.
Niulize de.
Ni wewe. Wasichana unawapeanga nini? Wanakuwa nini? Wanakuwa wet mbio mbio for you. What do you promise? What do you dangle in front of them?
Nothing.
Huh?
Siulize we Karembo kwani Drew haja kufanya.
Si anakuja akiwa tayari.
We bala kutujibu.
Is it see good time? Do you tell them it's a good time or unamwambia if kama uko huko, kama uko huko?
Hebu rudie question.
No, like nakuuliza wewe ni inafanyanga wasichana wakuje kwako?
I don't know, ndo naweza tushow.
We Karembo, we mbona umeenda kwake?
Si ni show.
Wewe si ni Dems uko kwangu.
Eh. Si ni show tunafanya. Eh.
Si nimesikia bado ukijiinvite, sijui
Na ile siku after
Karembo, unafanya nini huko?
unataka kuswim.
Kuna swimming pool.
Karembo amekuja mpaka akaji invite akasema so naweza kuja?
Eh.
Ni kuja mapema ni swim. Drew akamwambia you don't have, you can come any day.
Eh. Yeah, na nikuje peke yangu.
Si unaona hata swimming pool haina gate. It's
So wewe ni
Hata
open.
imekuleta, chenye imekuleta ni swimo.
sijui tutadive kutoka hapa hadi hapo.
Chenye imekuleta Karembo ni swimo.
Si Drew.
Ah, alafu.
Sasa na hiyo ndio yenye unamuuliza
Na swimo.
Hiyo ndo unaniuliza.
nini sasa? But Drew, wewe take yako kwa duality ni gani?
Usiangalie swimming pool. We swim tu.
Wewe swim bana.
We swim tu, okay, sawa. Leo by the mko na yes. Leo mna land akia nani?
Drew, take yako kwa duality ni gani?
Duality kwanza ni nini?
Ah,
Duality ni good versus evil, black versus white.
there's a big
Yani versus man versus, yani venye tumewekwa maisha lazima upick side.
man versus woman.
Hii side ama hii side.
Me I think hakunanga good ama bad. Ni interpretation, it's subjective.
Yes.
It's your own interpretation. Maybe kile tunaita huku evil, hiyo ndio inafaa kuwa normal.
Correct.
Na kile tunaita good, hiyo ndio inafaa kuwa abnormal. So I think tu ni take ya mtu tu.
So hii duality ni narrative.
Ni narrative.
Hakuna kitu pia ati God versus Satan.
Hakuna kitu. Hizo ni stories zinatu entertain. Bila hizo shule unaona kungekuwa kuboring.
Sasa hebu niulize, this goes to you and also Dizo. What can we call as normal, kawaida, in our day to day? Sahii tunaweza sema kaa sex has become a normal thing.
It depends with you.
Salamu.
No.
Salamu.
Normal ni subjective pia. Kuna kitu kwako unaweza ona ni abnormal
Yeah, okay. Nimeshika.
na kwa watu wengine ni normal.
Yeah.
Yeah.
Kaa venye Dizo anapenda rimi.
So unaona Dizo vile napenda mapoko.
Eh.
Unaona nani ameleta hiyo story tena?
Kwako ni abnormal.
Baiko, are you keeping tabs?
No. No. It's the abnormal for me.
Sikia Karembo. Vile Dizo anapenda mapoko, si kwako unasema ni abnormal.
Mkianza kuongea mambo ya remake msiniite.
But Dizo kwake kupenda mapoko ni normal.
Ni normal.
Hiyo ni lifestyle yake.
Lakini akifika hapo na mapoko, ana feel he's too good for them.
Yes.
Yeah.
Anangaria mapoko, amesahau ako job.
Anaangalia mapoko. Wako job.
No, mi nakwambia mimi after the 2020 hiyo kwenda huko, mi started seeing prostitutes differently. Unajua hiyo siku ndio nikakuja nikarealize, so kama kwa hizo mabrothel kuna kuwaga na huyu mtu anaitwaga mother. Huyo ndo yule yani the main, huyo ndo the
Queen Mother.
Eh, sawa.
bas.
Okay, mnajua hizi vitu.
Huyo naona nikaa nawajua huyo.
Sawa, unawajua.
Huyo ndio boss level.
No wonder, kwani Mambocha amemwonyesha vitu mingi aje?
Nilikuja nikarealize si watu wengi ulalaga na huyo mama. Unajua watu wengi hukujaga tu kumuongelesha juu kuna venye yani Ako na mawaidha na anajua kuweka.
Kama ule dem alikuwa na hook up watu. Mlimwitaje?
Nani? Tabi. Tabi West.
Yeah, that one, yes. She's mother.
But she's a pimp.
That's not a mother also.
Huyo ni kama hiyo tu. But so unajua entirely a pimp chick is a hoe.
Ouch.
A pimp chick is a hoe.
I don't know what to say.
And Dizo, explain
We are all hoes.
Huh?
huyo mother wako. Explain huyo mother ni in the context of brothel. Most of the time wanakuanga mtu ameshaelewa hiyo biz to a point that she offers more than only sex. Yeah, ana offer mpaka conversations, a good time.
Yeah. Yani ame master, in fact she's mastered and accepted her femininity.
But
Anajua, ame monetize.
Bro, yes, and she has also mastered
Unajua Dizo, umemention story ya mother nikakumbuka one thing. There's a time we went for a certain seminar in Kisumu. One of my colleague who's by nickname anaitwanga MK. MK inamaanisha nini?
Mapaka.
Yes,
Makuma.
Dizo, ebu try to figure out MK inaweza maanisha nini on this context.
Makei. In Kijaka.
makolabo.
Swahili tu.
Ati makolabo.
Makuru.
Makei.
Mwezi wa kuma.
Mwizi wa kuma.
Now this guy,
Noma.
There you.
there's a day tuko Kisumu. This guy akaamua kutuzungusha Kisumu mzima kutafuta nani? The mother. The mother alikuwa anaitwa nani? Adongo.
Why?
She was the one in charge of all. Ukiwa ibiwa, ukiwa ikoniwa na demu yote who is a hoe, you go to report to who?
Ha.
Her. She was the mother.
There you.
And they are very expensive, by the way.
What?
They are very, very expensive.
Wait. One a mother and for the whole region. Like woman.
Yeye ndio ameamua kucheza hivyo. Yeye ndio ameamua kucheza hivyo. Like as in, she's taken that prostitution to another level.
And
It is not just simple.
No, in terms of, you see how the cartel works.
Yeah.
You remember the other show we were talking about cartels?
It becomes a syndicate.
Yes.
Now, she is the cartel within Kisumu. Now, if you have to come within the business area, you have to report to her. You can't do biz in that area without her consent.
No, okay. Hata ukinini.
Now, that's why she was calling herself the mother of all whores in Kisumu.
Yeye ndio anaweka rules.
So hata ukipiga biz utakutwa, atatumana.
Yeye ndio anaweka rules.
Yes.
Alafu now in the same context about this story yote ya tunasema ya duality. Isn't it then basi she's also able to bring the good and the bad? Like it's a balance.
No, there's a side she's bringing the good.
It's a system.
As in, huyu mtu anasaidia wanaume wengi sana kwa marriage.
Yeah, but unajua kuna venye umemake okay, I think it's Baiko was saying that she brings more to the table, not just the nini.
Not just the sex.
But we've seen that some of the people who are also doing the prostitution doesn't mean it's about sex. They might actually be wanting to just have an escort, call somebody to talk to, be a sugar, like just for them to, like I think we can say this category, it's like a catalog.
Escorts.
You choose what you want. It's like the way you go selecting today, I want to see maybe Powerpuff Girls. Maybe today, like you change what you want.
You're scrolling.
You're like, yeah, what is your need?
Yeah. There's options.
Yes, the need that you want met at that time. So I feel like,
So hiyo ndio kitu yenye Drew alikuwa anakuambia. To some people, au wataona prostitution is bad, period.
yeah.
Kwa ukiangalia watu wa church.
We are gonna trauma ya mahoes.
But ukikuja huku side nyingine unakuja una realize huyu mother ni hoe, but si ati lazima adinywe. Like she's offering more than just pussy.
Yeah.
So they are not that bad to this other side because it's like therapy.
True.
You know?
Yeah.
There are some people who just go there for therapy. Kuna wazae wanaenda huko hata si ati wanaweza amsha.
Kama venye Gift amekuja therapy hapa.
Gift na kukujia wewe tu Karembo. Ni venye tu hawezagi sema wala tena.
Ah, uongo.
Gift tu hawezagi sema lakini yeye huku kujia tu wewe.
Uongo.
Aya, tunaona mzee mwingine amekuja hapa.
Hapana.
Gift amekujia Dizo. Hiyo kitu hamwezi toa hapo hata kidogo.
Kwa producer.
Baiko, nimesikia hiyo wivu. Nimesikia hiyo wivu lakini it's okay.
And the only, hapana, the only time Gift alikuja
It's okay.
Kwani umesikia mimi na paraga wanaume?
hapo ndio nitaanza kusupport.
Wewe ulisikia wapi? Baiko, wache hizi hii kubebeshana kubebesha vitu.
Kidogo tu Sultan, kidogo tu Sultan, tutakufikia, tutakufikia.
Niambie.
Unajua the only way Gift alipop up ni after story ya Rimi.
Hakuna wewe wacha zako.
So
Umerudisha hiyo story bro. Ah, Michael. Michael. Wewe na Karembo ni kama mlienda mkajaribu kitu hatujui.
Sultan, salimia Dizo ama Gift mwenye unataka.
Ah, Sultan sasa, Sultan ndo huyu sasa. Sultan is someone who believes in duality. Sultan is someone who believes in good or bad. Or that is the last time I had a conversation with Sultan, there is where he was. He believes in good or bad, black or white. Hakuna ati cha kuna venye. A prostitute, prostitution is bad, period. There's no in between. Anyway, Mr. Sultan. Mr. Sultan, kwanza wewe si ulituambia siku moja without the religion you can be a serial killer.
Yeah.
Eh?
It might be because I don't know. Si ni kama vile ambao sijui kulewa, so I don't know nikilewa nitakuwa unanisikia Dizo?
Nakusikia, nakusikia.
Ni kama vile sijawahi kulewa, sasa nikilewa sijui nitakuwa nini. So it's the same way na kama vile kwa religion. Sasa sijui without a religion what I'll be, because all my life nimejua kwa on a straight path. You do certain things in a planned system. Kama ni kuenda msikitini, kama ni kuswali, kama ni kuomba, kama ni rules about engagement, tunajua hivyo.
Okay.
So hata ukiona prostitution, tunaangalia prostitution as a very evil thing, because all along tulijua ukitaka msichana, you go the right channels kuenda kuomba mpaka umuoe ndio you have sex. But now nilipotolewa kwa that environment ya coastal region, nikapelekwa Thika, when I started interacting with other people, then nika realize to get women si lazima umuoe, ni you use nice words, yani ujue kutongoza. Sasa the language ya kutongoza to us, the only way I knew to get a woman, you have to use nice words, you have to do presentation, you have to please them. So to me, all that thing I've practiced all my life is, to get a nice woman, you have to tongoza. Sasa ile mimi hii system ya kuja kusikia mtu anaenda kununua is something I came and I learned much later, kuwa people can get sex without you tuning a woman. So to us, it felt absurd. It was not the right way. So we never conformed in that. So we always look prostitution as an evil thing. So anytime tukiona mwanamke anafanya prostitution, tunamsegregate the society kama ni mtu ambaye ako na ethics, somebody ambaye ako na yani stand, ambaye anaishi, mtu ambaye haheshimiki. So because one thing, mtu wa prostitution hajui kucontrol the words na hajui kuvaa vizuri. That means anakuwa na unajua most of our cultures wanawake wanajizibaziba, huwezi ona beauty. So we know the beauty ni ya husband.
Are we losing a bit of Sultan kidogo?
Ushanielewa? So Umenielewa hapo? Sasa sisi prostitution tunaangalia mwanamke ni yule ambaye ana vulgar words, anavaa nguo ambazo haziheshimiki, ni mtu ambaye hakui recognized in the society. So all
Sultan, I think we are losing you.
Yeah, Sultan.
Ama bibi ameingia akakupata ukiongelelea prostitution.
I think ametandikwa ta. Baiko. Anyway, Sultan, sort the mama there dakika moja, then get back to us. But yeah, nilikuwa nimestep kidogo nje. So Baiko, what do you have to say about this? What Sultan is talking about? Is it that we've been told that prostitution is about the dress code, yet sai they can be well dressed, hata labda naendanga hata job na wewe na hata mtu ajui, ama?
I think the time yenye kila kitu iliharibika ni sale tuliweka labels on these things, because with these labels then people were able to justify what is good and what is bad based off their standpoint ama their POV kwenye wako. Go back to even the Bible when Jesus alienda kwa akakuta watu na Mary Magdalene. What did he ask these people?
Hii time alikuwa amemleta ati amelala na bwana mtu.
Yes.
Aliwaambia kama una dhambi, be the first one to
Throw the first stone.
Yeah, be the first one to throw this first stone.
Yeah, and if you look at it that way, and for example, and omit the fact that the Bible is a religious book and just read it like a story, that is a lesson. That is a lesson on finger pointing. But how do we interpret such messages? We interpret them from a point of biasness, juu ya pia ile bias sisi tumefundishwa lessons zingine nazo. So at some point, Sultan is right when he's saying how wali grow up knowing one way until they meet a different way of doing things. Now you develop, you're at a point of conflict, hauelewi which side to go. And most people choose the most safest side. That is the side that they have grown up knowing. But they forget that while they are doing that, this thing is still ongoing. For example, we call it prostitution, but you can be with your wife in your house and she's sleeping with other men. Wewe unamuita aje?
Na analipwa. She's
Actually,
Oh, yes.
sleeping with other men ndio apate cheo na hizo vitu zote.
At that point si mbaya.
yeah, and I was
In fact, muna downgrade kidogo kenye anafanya, mnasema she was just cheating. Unapata? Inalingana na kwenye wewe umesimama kenye inafanyika. But for the same time wewe ukifanya the same same thing utasema I was just mimi ni polygamous. I was just exercising my options. Mwanaume, that is. You see where we are going with all of this?
Yeah.
Ikifika ni kwa duality, it just depends on which side you're standing on. Because as Drew was saying earlier, and Salimika Drew, good or bad, ah, sawa sawa.
Nakusikia bro.
Good or bad just depends on wewe uko wapi, environment yako inasemaje. Because I remember sisi tukienda, for me I studied in Thika, and for the first time in my life, bro, mi nilienjoy bro.
Ushago.
Ay, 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 ay. Manze, sijui kama umetoka town ukaingia ushago uone vile maisha inakuanga rahisi. Ni mteremko.
Lakini munyama, baiko anakuwaga munyama.
Ah,
Huko mnaishi sare.
bro, mi nimeingia huko nasikia wasee wanalipa makuro, so mi ni manze nimesave, nikasema wacha niketao manze niende nione hawa wasee sijai waona. Juu nishaanza kukunywa now, nimeanza ku experience life and what not. Ah, so this is the next step, kwenda kuona wasee wanafanya kazi gani. Bro, went there, got kuna ka street fulani inaitwa Rwambogo Street. Ni Rwambogo ama sijuangi venye inaitangwa, but najua tu kuna
Inaitangwa Uhuru Street.
bro, yenyewe hapo kuna freedom.
Ndio.
Bro,
No, ni Uhuru Street.
tukaenda hapo.
My dad used to have a shop there. Yes. So ilikuwa in that, yes.
Na budako alikuwa anafunga shop saa ngapi?
Alikuwa pimp.
Hapana, Uhuru Street, no, Uhuru Street used to start where you see on the other end, hapana, from what they would call the Kenyatta Highway, where you see now the police station and the city council office, the municipality office.
Budaki alikuwa pimp.
Ah, yes.
Now, where now you see KCB starts from all the way down hadi ufike kule hivyo chini past Rwambogo huko hivyo pale walikuwa naita kwa Sale. That is Uhuru Street.
Ah, sasa hiyo pande, these streets used to be three, actually four. Kuna one street that is near a temple.
Yes. Temple Road.
Hapo, yes.
Watu wa ushago mnaweza endelea kucatch up, tuko sawa.
Ah.
Mpaka mimi nashindwa wa kwani niko ocha.
Bana.
Nyinyi ocha yenu
Utapata
Kachini hapo, kachini
no.
miujiza sana.
hapo, kachini hapo, kachini hapo.
Ngoja, ocha yenyu kwani hamnanga town iko na street names or something?
Saizi unajua hapa hivi tuko ushago kwa kina Drew.
Ah, enye Drew ni rich kid wa rich kid.
So we jiongelee ocha tafadhali.
Wow.
Aya, mnaweza endelea watu wa ushago, hata mnaweza weka Kikuyu.
Okay, no. No, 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 no. Wacha nani ya get kutuambia. You know, si wewe umetoka kutuambia we kuru wako alikuwa wa 300.
Mimi na embrace ushago.
Wacha Baiko atuambie wake alikuwa how much.
500, 500.
No, you said 300.
3 to 500. Sikuwa nakumbuka vizuri.
No, ulisema uliingia na pesa exact. So that, stop changing.
No, ilikuwa ni
No, no, no. Baiko, as you were saying. Na wewe ulisema ukiwa college, huyo alikuwa amemaliza tu high school.
So
nilikuwa high school.
Hey, yenyewe watu wamekuwa exposed to prostitution mapema.
Mi nilikuwa college wewe. Mi sijasema nikimaliza high school. Mi nilikuwa college, wacha mchezo.
No, nasema Dizo yake ni high school au kuwa umenini, I think at that time. Yeah.
Bro, mi nikiwa high school nilikuwa kiumbe kingine, but that's another story. Tunaongea prostitution.
Ati ehe, umefika Uhuru, Uhuru, Uhuru,
So
Uhuru Street.
Uhuru Street.
Sasa Uhuru hapo ndio kwenye wale mavete wanachezea bro, wenye wezi kudisappoint. Huyo ni mtu anaelewa kazi yake.
Mabasta.
Drew, mbona unacheka na nguvu?
Ah, Baiko ananibamba.
Ehe, endelea Michael.
Bro, hizi vitu kuna ranks. Kabla ufike kwa mother lazima umetembea maranks kadhaa. Unaenda boss, before ufike boss level lazima uanze novice pale. Sasa kuna street, hapo kulikuwa na street yenye bro, huyu ni jamaa tu anatafuta do ya dinner ama supper.
Transit.
Anaambiwa enda huko bro, enda ukajing'ang'ania huko, pambana na huko. Alafu sasa kuna hapo Rwambogo, hapo ni tunajua tuko busy. Kuna standard price hapo, huwezi kuja kubargain. And then sasa kulikuwa na street ingine ilikuwa nyuma ya Rwambogo. Hapo ni dangerous sana bro, hapo hata unaweza pigwa ngeta manze na hawa si. But so benda ya Rwambogo, mi nimeshika tao yangu nasema wacha nitafute kitu yenye naweza na buda. Mi naenda kunegotiate, nasikia best yangu akiambiwa wanchwani, nikaangalia nyuma kwanza confirm.
Ulikuwa uanze wapi bro? Ulikuwa uanze na Ako na thao.
Tao.
Kwa hivyo alikuwa aanze 800, 700.
Buda, mi nilikuwa nasema niko na so 9 bro.
Kwani kilo ya nyama?
Ati ehe, wanchwani.
So alafu unajua buda, unajua alafu ni kwa giza anaongelelea kwa tu Alice bro. So mi naongea na msee ako na sauti fiti, kamshow msee how much? Niambia hapana, hapa ni 200. Ah, niko na so 8 nimebakisha. Nikamuuliza what else do you do? Ananiuliza what else aje bro, wewe umekujia nini? So mi mpaka at that time nashindwa sasa nitamuelezeaje kenye nimekamia.
Ulidhani mapoko kujaga na menu.
Kwanza akanikalisha chini bro. Bana, akanikalisha chini. Ule mtu alitoka hapo ni saizi ya madhangu manzi. Akani advice, ukikuja area bro, kuja kama unajua.
What do you mean? What do you mean? Ebu ati mtu ametoka hapo ni rika ya mamako.
Anakaa saizi ya mkoro man, kunaona. Wewe ni Thika man, Thika kuna abundance ya chakula.
Ulikuwa ulipe 900.
Boda sikuwa
200.
Alafu Baiko unataka kuanza kudanganya ni giza.
nimeona product. Mchezo.
Karibu hiyo street iko na giza.
Yeah. Iko na two alleys.
Bro, iko na giza.
Ah, Baiko. Hauko umeona huyu mtu tu kutoka mapema tu.
Usikie ameenda usiku. So ajaenda mchana wako bold.
Sasa wacha nikwambie kitu Dizo.
Mbona unatetea Baiko?
Si no, hiyo street hata sahii tukienda
Baiko.
Wacha nipeane hii story Karembo.
mchana wanauza asubuhi na wafichi.
Karembo, wacha nipeane hii story kwanza.
Okay, so
Unaona kitu ya kuiba mara ya kwanza hauendangi ukiangalia sana, bado unaenda ukijificha hata watu wasikuone bro.
kwa giza.
So wewe kenye unapata unapita nayo. So mi hiyo ndio ilifanyika. Huyu mzee mpaka ananikalisha na ni advice bro. Ukikuja hapa kuja kama uko sure kenye unataka tusiwastiane time. Mi vile niliona huyu wacha ni mdem lakini ako na mwili ya mumama bro. Nikasema wacha niwache kwanza. Nikasema wacha nirudi home. Kwenda kupiga hivi kona buda, naona best yangu amewekelewa kwa ukuta bro. Amepigwa bonge la hand job buda. Na ujue ama dem ni wale wako na hii mkono ya mukimo ya kukanda mukimo manze. So ile action imetoka hapo.
Sijui hiyo mkono unakagaje.
Sijui kama ushai shoot shotgun.
Hiyo mkono ukagaje.
Ah, buda.
Inakuwa mkono bye bye.
Unajua na wale wa mother wanakuanga na
Ati mkono ya mukimo.
mkono iko
Iko extra huku.
Baiko, ni stage gani mtu anafikanga kwenda kwa mapoko?
na wings.
Ati stage gani?
Buda,
Mtu anafikaga anaenda kwa mapoko. Kwani mimi sifikiwi na hiyo stage ama?
Waulize hata na
curiosity.
Ah, oh, hujaienda huko.
kama hii ndio
Buda, usikuwe curious.
unajua tu pale tuko sahii.
Mi yangu ilikuwa curiosity bro.
Ah, yako ni curiosity.
Wewe ukushikwa na curiosity.
Yangu ilikuwa pia pressure.
Na ilikuwa tu curiosity.
Oh.
Yangu ilikuwa pia pressure bro. Like ile, as in
Kama hujafikiwa na hizo wachana nazo tu.
Yes, janifikia.
Hizo ni shida za scarcity.
unajua ndio usipate poko, it's either by the best way, it's either maybe ufuate the moral code, religious side, which bado hiyo ni 50-50 juu tunaona Sultan hapa, ama Ama ukue poko.
Inject.
So Drew, ulienda religious ama we ni poko? Unajua ukiwa poko utapata poko.
I think mimi ni poko.
Juu unaweza wasoma, unaangalia hivi uko wewe wewe. Tuko pamoja hapa, hatuwezi patana.
I think mimi ni poko.
Wewe.
Hakuna kitu mbaya na kukua poko, Karembo.
Ah, si hivyo, no, I'm just clarifying kama amesema hivyo.
Ama venye amesema hivyo, kuna venye umetoa marks zingine bana. Ulikuwa ukuje swimo kesho lakini
Ah, si kutoa, nimeshindwa, nimesikia vizuri. Amesema we ni poko ama amesema hata mimi.
We all hoes. Ni vile tu hatulipishi.
Jiongelele tu bro. Kila mtu anaweza sema yake pia wewe.
We are hoes, ni vile tu hatulipishi.
Nimekwambia trauma.
Jiongelelee.
Nimekwambia trauma.
Jiongelelee.
Umesikia trauma ya Dizo Paleka.
Kwa hivyo Karembo pia you agree with Drew.
You guys have. Yeah, we are all hoes.
Okay. Sema you and Drew are hoes.
No, we are all hoes.
We all hoes.
No, where is the old hoes coming from?
Si ndio ulisema no.
Why are you, there are people who are not hoes.
Okay, so
There are people.
Look who's talking.
are you a hoe?
No, don't. Me, I'm not part of your conversation.
Are you a hoe?
I'm just, no, I'm not
It's just
It's
part
a simple
a
of that.
yes or no.
let me mfanya venye mfanya.
No, I'm not a hoe, man.
Okay.
Hey, sawa.
Maybe I need to be. I haven't started charging it. Yeah, I need to start charging that shit.
So for you, you think it's about charging?
Hata si hatucharge.
Yeah. Prostitution by this is just about charging.
Are you sure it's not something, there's an exchange somewhere?
No, it's charging. It's charging.
Okay. Anyway, so now,
Na nani Top Boy Mchochezi ako kwa nini? Ako kwa hiyo group ya Jugs and Hugs.
by the way, kuna mtu
Kuna gif ingine hapa amepost, yani ni kali.
wacha niulize kama hiyo gif naijua.
Jags nani?
Akaguy who's hugging a lady with big boobs, nipples out. Right?
Anasema sasa alafu ongeza "good to see you" na emoji hapo na
Kwani new chat?
Okay, so there's a guy called Masesi.
Wanatumiananga hizo kumbe.
Unajua Mchochezi ni msee wa ka bike.
Yani ameguess right.
Yao.
Sasa, wacha ni explain why.
Hebu nione bra.
No, let me explain what's happening.
La, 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 la.
So, Mchochezi, yeah, I know.
Karembo. Yani we need to monetize this thing.
We need to go.
Yeah.
Mimi, I think, yeah, ni kweli.
People can't just be low lasting for them like that for free.
Hata zikifunikwa bado they're just there. Oh, Jesus Lord.
Umesema 38 DD. Huh?
Mbona mnacheki? You caught it right?
Double D 38. Hiyo si haikuwangi rahisi. But it's not a simple thing.
It's not.
No, it's not. It's not.
So nikiwaambia that, okay, anyway.
We are monetizing them.
Okay. Super brand.
Ati, what at
Unajua venye Dizo ameuliza ati amekuwa specific with the size.
Eh.
Manze Dizo. Ile song ya Meja anaweza fungua brana.
Alafu anasema yes ho.
Yeye amejua size zote.
Alafu anasema yes ho.
No.
And you're not a hoe.
Bro, wacha niwaambie, I'm from a generation that our music used
Ah.
Makosa ni Dizo alipishi.
Ngojeni, ngojeni. Ngojeni, ngojeni. I'm from a generation that music used to define our experiences. And I'll give you one song that mimi naweza sema it can define me. I'm not a hoe, but I...
Wewe ni kadinya. Okay, you're not a hoe, you're a...
Tucheze na ngoma bana. Hiyo ni
You are a
Okay,
music.
super hoe.
sawa, sawa.
I'm not a hoe, but I... Niwekee hiyo ngoma.
You are a super hoe.
Thank you.
No. Gift, you don't have balls. You don't need it.
No, no.
Please stop talking when we are talking.
Leave Gift alone.
Or you just wait unyonye hapa kwa kamam.
Unajua,
But Gift can't talk here.
anyway, is that song in a get okay.
So no, I'm not a hoe.
Okay, Mchochezi. Hizi tantrums zako za the whole week. I think you need to see me nyuma ya tent at this point.
So like, how did you know that this the gif?
He's been doing this gif the whole week.
Kuna ngoma fulani ya Redsan inasemanga akitaka apakatu.
Apewe mate.
Mjenge, mjenge.
No, easy boobies in either the jugs in
Karembo, save a nigga.
3, 2, 1.
Producer.
Producer.
Please get Ngeo.
Sikusi bado.
Nasema tafuta ngea ya kutranslate hiyo song.
But we need to tag it on the mabubus.
Machwelele means
Jug.
Yani tunaongelea matiti.
Bro, yani you went, sat down, uka
Machwelele. You know,
Ni fetish yake kumbe.
Kumbe wanaume
Mpaka ameitafutia music.
Hadi Google, kuna Google Translate ya
wanateseka hapa.
by the way, munateseka. At this point, I think I think I need to have a session ya, what would I call it? Just one on ones. Nimeona kuna watu wako na bado
Fetish ya boobs.
they've not over, hawajamaliza ku what is it? To hata kunyonya.
Kunyonya, eh.
They still have mama issues.
Ita hiyo group express.
The Express.
Oyugino unaongelesha hivyo?
Oyugina kina mchochezi.
Mnapenda tu boobs yani.
Uh-uh. I think hiyo nature lakini Phantom siwezi mtetea. Acha tu. Acha simtetee.
Utakai kuwa mtetezi wa
No, Phantom hata sijai Phantom sijai muona hata na akitaka big bubus. Yake lazima kila kitu ni petite. Ama nimekosea?
Mi hata sijui, man.
Wewe.
21 Savage.
Si unakuwa tu na zote.
Ah, mi naye si unajua tu.
Mi sijui.
Mbona uko na gari moja? Uko tu na pickup.
Haya, ngoja. So wewe zote zikue.
Eh.
Unashtua Karembo, bro. Karembo atakosa kuja hapa siku ingine.
Kuna option ya 10 million, una choose kuwa na 1 million.
Shikilia uzito. Drew tuko sawa na yeye. Wewe nini kwani uko jealous?
Ah, manze. Mnafanya nasikia vibaya.
We kwenda huko. Unasikia vibaya ukaa nani?
Ni venye tu mi si mtu wa chest control. Mi unajua mi ni mtu wa pass mark.
Jesus.
Mimi ni pass mark.
Yeah.
Unaona kila mtu anakuwa na jina yake ya ku how what you all have check boxes clearly.
No, for me, I grew up in an environment where boobs were not sexualized.
Kwa hivyo kwenye manti zako walikuwa watembea bila bra tu. Serious?
Walai tena. Like,
Kwani
Anatoka bafu na
as in, hakuna mahali ya, Malindi was is basically just a, like ni hiyo design.
it was a village? Boobies were out.
Like kuona ati dem na nipples hata na t-shirt, as in it was a common thing. Unaweza ona ni mama nani.
Buda, kwani umetoka Cote d'Ivoire ama ni wapi? Uko ni wapi?
Ni Mkongo huyu.
Malindi, bro. Malindi, by the way, hata ocha, hata nikiwa mkidi, unajua like matiti haikuwa sexualized.
Ai, kwenyu kwa hivyo I wish ningekuwa ni boy wenyu.
Sisi je ilikuwa sexualized bro ni haga. Matako. Matako ndio ulikuwa unakaa hivi unaangalia unajipata.
So kumaanisha pia environment, it actually makes you that yeah, shapes you.
Shaped. Yes. For me, I think it's the environment because hadi hiyo kudance na matako nini, yani it was something enjoyable for us kutingisha kiuno.
Now, Dizo, can we go dark on it?
Yeah.
So she's from that area.
Yeah.
Atupatie the opinion.
Malindi.
Like, huu lakini breed yake sijaielewa. Mimi unajua Wagiriama wengi wanaga matako wanakuwaga tu ni mahando tu wame. Huyu ni pengine ka mixture kingine kalichezwa chezwa.
Well, see, okay.
hybrid. Ni hybrid eh?
Mimi huyu ni hybrid huyu.
Si ni kama venye na
Wagiriama by the way ni mahando tu wanakuwaga wamevaa na kaa kona matako lakini zikitoka ni fi.
Guy.
By the way Wagiriama wanakaaga Wakikuyu kabati juu ya stool. Si ndio? Ukweli kabati juu ya stool.
Apewe mic, apewe
Hiyo ni kusema nini bro?
Hapana.
mic.
Oh, Johnny Bravo.
Johnny, yani hapa juu buda.
But acha niulize.
Huku juu ni kifua nyingine, it makes sense.
Mimi, no, I've always known Mgiriama is that has the hourglass.
Afu huku chini chui. Ai. Stop confusing.
Ah, hiyo ni uongo bro. Watu wanakaanga lollipop bana.
Hata hiki kina okay, so hata Bishop knows all this. Okay, this is it.
Giriamas.
But then come to think of it,
Giriamas and Luyas same WhatsApp group. By the yeah. Giriamas and Luyas same, yeah.
No. Luyas tumemekiwa kubelieve kutoka hapa hadi hapa.
Those tuki No, I'm talking in the sense of just backwardness somehow.
It's all the way it is.
Those two are kind of the same. Giriamas and Luyas.
See then weke hata Mkikuyu hapo basi.
Wakikuyu ni wajanja. Bana, what? Mimi nakwambia, let me tell you.
No, What does that mean ati Wakikuyu ni wajanja?
Let me tell you. Pata msichana Mgiriama yule huko tu ndani, msichana Mluya yule huko ndani, na Mkikuyu yule huko ndani. You will see a very big difference.
What?
Unaonaga mambo ya Kikuyu kweli wewe? Wakikuyu si wengi wa Kikuyu.
Si wengi.
Unamtoa ocha lakini anakuja one week.
Kutoka.
One week ashakufundisha mpaka betting.
Now it explains on. Guy, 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 guy.
So like for Giriamas, they're kinda reserved. Ni kama tu nini, but kimwili. Me growing up, man, kupata Mgiriama kwa tina figure, alikuwa rare manze. Ni either mnono ama tu ana.
Okay. That's I hapo mimi sina nini.
Although utanielewa nicheze tu hii. Juu umedescribe Wagiriama, but hao ni Wadawida.
What?
Madawida.
Utaita.
Wataita lakini wamekuwa gawa.
Warembo Aselo na selie na maremare na masanga mengi, wasichana warembo watoka kwetu kule Davida. Aselo na selie na maremare na masanga mengi, wasichana warembo watoka kwetu kule Davida.
Mnafanana na msee. Ndevu.
Badabdabele moko.
It's but that's Diesel.
Yani nyinyi
That is
yani hata mwezi sema kina Rick Ross, yani nyinyi mnaniweka tu yani na watu tu yani wa mafolk song.
But si mume the same color.
Ma legends wa Kenya.
Ma legends wa Kibara sijui.
Si unataka kwa legend.
Sijui Koffi Olomide bana. Ah.
Ati una group na watu wa Fox.
Bana! Watu yani hata siwezi hata balata nisikie hapa sijui oh by the way. Unakaa Rick Ross, unakaa.
Lakini mimi na agree na hiyo idea ya Dizo ya kumonetize. Juu unaona hizo comments kwa YouTube pia.
Ati
Sasa now huyu Masesi G ni mchochezi.
Kuna Masesi G anasema Ni mchochezi bado?
Amesema nini?
Amefanya hiyo kitu.
Yaani mpaka ametoka X akaenda YouTube.
By the he watches more.
To monetize bana.
This guy, we need to tag him. Like we need to tag him pale.
To monetize hiyo.
You know, weke namba hapo.
Hapo amesema nini bra? I'm really trying to anasema nini?
Dizo kwani kamam ako na shape ya a typical Kikuyu woman na izaisha.
Manze, if there's something Karembo hepad, if there's something Karembo hepad, was that kabati juu ya stool.
Sema tu kweli, mwambie.
Yeah, Karembo has a figure. Ni tumbo tu kidogo iko lakini she has a nice figure.
Tungecheza chini leo tusifanye hata mimi si Mkikuyu.
But hiyo si tulisha discuss kuna venye hiyo monya yako haikai ya huko kwenu.
Mi ninajua either I have a Luo gene, a Masai gene, I have
Luo zi, Luo zi.
Umesema Akinyi no. Ukikumbuka Akinyi.
Akinyi? Koro.
Huyo mzee alikuwa na perform eh. Huyo mwenye alikuwa anamuita Akinyi.
A whole doctor aliniita Akinyi.
Huh?
Yeah. A whole doctor somewhere in Nakuru.
Huyo alikuwa performance bad.
No, alinibaptize akaniita Akinyi.
Huyo by the way alikuwa performance bad. Huyo in fact ni wa South Nyanza huyo.
Okay.
Alikuwa anataka ku character develop. Huyo alikuwa kushiki tu.
Would you concur with that, Phantom? What? Ah, nyi endeni huko, achangeni hizo.
We know how we
So he was okay. Wow.
Bruh. Let me tell you,
You know. Hii performance is major.
the biggest red flag ni Mjaluo kukukatia. Red flag number one.
What?
Hiyo tu Mjaluo kukukatia ni red flag.
Ah, nyi endeni huko.
Cause atakuconvince kitu huku umeona, yani your intuition told you this is a bad person, but he manages, wewe ukamsikiza tu. You made a mistake.
Unajua character development yangu ile kubwa kabisa inakuwa ni ya Mjaka.
Dizo unachoma.
Ah, sisi tunajijua sisi. Mwanamume ni convincing power. We, na Wajaluo wanaweza kudanganya bana, utoke hapo udhani uko huko.
Drew, Wakikuyu wanakuwa na convincing power ya
Mi sijui.
kitambi.
Oh, gosh.
Ati gosh.
Ama Bishop nimedanganyana.
Goja lakini Karembo, wait. Ubambika na kitambi. Hiyo kitu imekuwa specific yani.
Sasa imagine venye Gift amekonda hadi amemixi. Alafu nataka tu niende nikampige ka gitaa tukiwa bed nini.
But wewe si ni Gift kwako ni Ben 10.
Si ndio hiyo? So but I get it.
So umwambie right now you're not dealing with Ben 10.
Maybe Gift, watu kaa Gift, mtu kaa huyu Masesi G, I think they would want somebody to be their, like, come mom.
Gift thinks you are Na Gift anajua uko loaded.
Mtoto achunga.
Ah, zi. Hebu niliandika spokesman lini? Mbona hapa mnaniongelea ni kama hamwezi niuliza?
Sawa.
Ni maumbwa
Karembo huwezi muendea tu juzi mama wa kufua.
nani?
Angekuwa mama wa kufua najua ungekuwa umetupa mistari. I'm in Canada. I can send you some money.
Eh,
I can send you some $200.
please.
You go start a business.
Jesus, jambo poa. Kwanza hebu Gift tutumie za nini za kahawa.
Gift haezi. Chana Gift.
Ama tumtumie.
Nini? Gift tuambie, utatuambia tukutumie.
Hebu acha nione. Niambie.
Sawa?
Hebu nitumieni.
Eh, tutakutumia.
Ah, tukutumie. Wacha kwanza tukutumie za nini.
Usiteseke.
Usiteseke na uweze kukula.
Sasa nyi mko hapo mnaanza kusema oh kanini Karembo si mbaya.
Paste number.
Oh, number. Paste namba yako.
Wait, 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 wait.
Karembo si mbaya.
Si mbaya. Kivipi?
Karembo ako wacha nikwambie kitu moja. There's something Dizo alisema last, was it ati last week? Yeah, it was last week when we were talking about experience.
Performance and reality.
Experience, I think. Performance nini, inafika a moment like as Gift I don't get, how do I even put it? Unaona ile attraction ya madem to me is the thing that attracts me to a lady is the intellectual energy yenye unatoa. Like if there's one thing I abhor in my life is dumb women, like dumb chicks. Like if you're an idiot, you can't keep up a conversation.
Wewe una option nyingine? Wewe una option bro.
Mpigie bana.
Yaani hupendi wajinga kabisa.
Sipendi wajinga. So
Lakini Gift wewe una option.
Na mjinga mrembo?
ati
Na mjinga mrembo?
I still wouldn't look their way. Like I would rather be with
Uko sure?
Really?
I wallahi billahi.
Ukae na dem ameiva lakini hana akili.
Let me tell you, I would rather be with a three, but she's smart. Let me tell you, there's so much you can do by just like kuna
Gift, wait.
Wa.
So wait, wait, wait.
conversations are eternity, man.
Hii story yote inatoka you are confessing about Karembo. Like as in so
So ndo mi nasema unaona msee kaa Karembo, tuseme even if we don't have anything going, I would be very comfortable just to have a sit down with her and have a conversation. We just talk about everything and nothing at the same time.
Kabebo.
Makofi.
But sasa imagine
Makofi kwako.
uko na Katanasha Donna, uko na Katanasha Donna lakini IQ ni decimal point.
Conversation. Kama ile
Yaani Karembo ako na IQ hiyo.
So
Kwani nimekaa na nani
Guy.
No.
hapa?
So Gift
No, I'm just saying the fact that
Wait, bro.
unakuaga.
she can hold a conversation, that's way better.
Guy. Sina nini in between, IQ in between my ears.
So Gift, you're into Karembo.
Mi nasikia tu kinini.
No, I'm not. I'm Dizo.
I'm just asking, like as in again, bro, we are in an open space.
Yani,
Don't worry.
I know.
Kubali yaishe, kubali yaishe.
I've shared the worst of my story. Ningekuwa na like Karembo si ningesema tu. Alafu I don't wako hao waseme online.
Kubali yaishe juu Karembo akisema hiyo story ya tisho utakubali.
So you admire her intellectually. Just that.
I just admire how open she is. Like she can hold down a conversation. If she didn't, then she wouldn't have been there. So there's a high probability we share the same.
Gift,
Gift.
Gift unajua hata mtu akianza kukatia
Lakini haizi come. Anapata phantom come.
Buda, wa vaa nguo sasa.
mbochi. Gift, Gift, Gift unajua hata mtu akianza kukatia mbochi anaanzanga kuosha vyombo.
Hey, what? Huyu hata mtu na hey,
Ati nini?
aiombagu hivyo. Yaani umetoa kila kitu uko uchi tu.
Sio?
Tunasikia mpaka echoes.
No, niko kwa ofisi.
Tunasikia mjamaa ako kwa shower. Yaani Gift.
Yaani mzee uko karibu kwenda kwa shower. Uko karibu kukam. Haya, kam basi tuendelee. We.
Unaona tu vizuri mtu ako kwa simu.
Okay.
Zizi, niko kwa ofisi bana.
But anyway, haya, na sasa mimi hata niko na history nyingine tena on duality bado.
Buda.
On duality, eh?
Enyewe ni si usema ni mbaya kulala na mtu mzee. As a man especially, sleeping with an older woman. Gift, what of if an older woman understands you more than a younger woman?
I have been with an older woman. And it was the most, I think I'm grateful it happened, but it was the most uncomfortable thing. I thought she understood me, but we were worlds apart.
In what sense?
In every perspective, like how she thought. She used to own a school. Alikuwa na own shule. And when I mean old, she was like maybe 20 years older than I was.
Huyo ni mzazi wako, bro.
Mbona? Ati mzazi.
Ehe.
And mind you, nilikuwa nimemaliza tu high school. So
Did you say she was 20 years older than you? Kama nilisikia vizuri.
20 years older than I was. And she still is 20. She was over 20 years older than I
Over, yes.
Buda, ungekuwa in the wild, bro.
am. Yeah. No.
Wewe, kwani wewe mbona mna judge Gift?
Yaani wewe una hunt vitu haziwezi kupatia stress.
Yaani manyanya wanabomolewa tu hivyo.
Wewe mbona mna judge Gift?
Over.
Si ndio umeanza?
Sasa mi huwa sina kitu ya kuficha.
Ah, Gift wa wewe waache kukwambia, ehe, you had a 20-year-old woman. Twende.
20 plus.
Ah, over 20 year.
Over 20.
So tuseme Gift, the oldest person you've ever been with saizi yako ite.
So,
Ah.
Oh, ako, no.
No, ako kama 50 something hivi.
Ni age ya George.
Amededi bro, acha.
Amededi.
Rest in peace. Nyanyezwa ni wa Gift.
Ah, ex wako alidie of old age, man.
Ah, hiyo
That's sad. But
No, haikuwa ati unaona ile ni ile curiosity ya after high school. Nimekaa na maboys after hiyo wase wa Mombasa wanapenda tu wamama. So I think it was ile a point of dare, Gift uwezani, wewe huwezi katia, unakatia madem sijui nini na nini. Nikasema, you know what, I'll prove to you that I can do it. So I just hit on one of the women kwa esto mwenye alikuwa ana own shule. And the fact that she even fell for it, I was like, man, I felt like nilikuwa na zile rings za Thanos. Nilikuwa najiona invincible masee. Then ikafika I think the moment, not even I think, the moment I snapped out of it was when we made out na yeye. It was very, it was some disgusting shit.
Alikuwa na meno.
Eh?
Alikuwa na meno?
Alikuwa na meno.
No, she was actually very good. The only thing ni ile nilifeel ni kama dignity yangu imeanguka. And I was like, nah.
Aje sasa? Dignity yako ama yake?
Dignity yangu.
I don't think palikuwa na dignity ya kuanguka.
Ana balls.
For both.
Mtu ana ball. But ehe.
Na nasema like it got to a certain point I lost your dignity yangu and then I snapped and I was like, nah.
But you see,
And the funny thing, she would even give me money.
What do you mean she would even, or she used to?
No, she gave me money like maybe twice.
Unaiweka ni kama alikuwa anaifanya once once na buda ulikuwa umeolewa.
Alinipatia do I think mara mbili au tatu.
Sema ulienjoy.
Ano, by that time nimemaliza class 8, nimemaliza form 4, unanipatia thao tano. That's a lot of money, man. I'm talking about 2011, 2012.
So unaona wewe unaiweka inakaa vibaya, but where I was coming from ni you needed that period to date
I did, and that's what I was getting to.
an older woman, yeah.
Like it was a very good experience because I got to understand the perspective of being in that situation.
The conversation, imagine niko na an older woman who runs a school and all she talks about is business. Nimemaliza form 4. What, you think I'm going to sit there and probably get interested in some dumb shit like, oh, you're running a school, I don't know, oh, you're trying to pay teachers, and I didn't care. Unaona?
You didn't even have that mental capacity to care like that.
But then I didn't even have that mental capacity to comprehend whatever she was trying to say. And
So Gift, sahi ukisema unataka madem intellectual, are you looking for intellectual chicks because of opportunity cost?
She's looking for older, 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 older
We
oh,
intellectual women. Karembo, you are...
opportunity cost ndio nini amerusha hapo.
What do you mean opportunity cost?
There's the joke. Bishop.
You are relishing the chance that passed you a long time ago.
No. Sasa wewe unaona ni kama it's like a trauma response. No. Like I enjoy studying, mi hupenda tu kusoma, and I love, there's something nikiwa mdogo nilifundishwa na my granddad: know something or a little thing about everything. It will always help you in life. And that has always been my concept. I try to understand a little bit of something of everything.
And bro, unaleta story mingi. Let's focus.
So usiseme ati ni opportunity cost.
So hizi story zote unasema they are leading you to be attracted to women who are older than you and more intellectual than you.
Sasa unajua being an intellect doesn't come with age. You can still be well conversant with a lot of things even at a
No, I'm just asking. I'm asking generally just for you. Like, are you attracted to older women or younger women?
No, no, not anymore. Never. After that incident, I would rather be with my peers or someone younger than
So currently, your type has been, your ex was how old, Gift? Older than you or younger than you?
younger.
Na usicount mkono.
Usika
We Phantom cam ndizo tu anagetingi kupata. Si Phantom.
Oh, shit. Yeah. I have no comeback to that one. Shit.
At least I may admit.
But unaona sa Gift, what I'm trying to say is most of us ni tunakuja
At least I may admit. Finally.
Yeah,
tunatokezea tunasema venye, hey, you know, dating an older woman is bad. So you kind of look at it from a judgmental point of view, but unakuja unaangalia reality. Wanaume wako hapo dating older women, hadi wengine wanakuja wanajijustify with the same language you've brought. You know, she's more intellectual.
She can hold herself.
She can hold a conversation, you know, for her to be there, blah, blah, blah. Bro, it's because first of all, she's older than you.
Hatusumbuani.
Because you, Gift, with your ego, I don't think you see younger women as more intellectual than you.
I do.
Ebu give me an example of one younger woman in these spaces who you feel is more intellectual than you.
I've not had a chance to interact with.
Well, master.
I don't even know.
Lakini haya, give me two examples of older women in these spaces that you feel are more intellectual than you.
Atasema Mama Mariam.
I don't even know Karembo's age. So how am I supposed to know?
Ah, ba, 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 sasa bazuu. Sasa ulikataa nini? Si ungesema Karembo?
No, nasema sijui.
Hata wait, wait, wait.
Sasa hujui, ujua, unajua Dizo, no,
Gift, Gift. Umekaa tu hivi umeanza na mimi, hata umesahau your own mommy.
Wachana na Gift, anataka kunipima mavi hapa hivi.
no, sikiza.
Na umesema tu vizuri.
No, sikiza, unajua Dizo we ni shonde. Juu we sikiza. You cannot ask me that as if ni kama nimekaa hapa on display nimeshikilia hizo ma ID zao. I don't know anybody's age, but I've interacted with like great minds. I wouldn't care about their age.
I just said give me two, bro. I just said give me two people.
Gift, thank you for the compliment. It's fine.
I would say Miriam as well.
Unaona eh?
Amesahau mama yake hapo.
So let's just use that statistics, yeah?
Shush miau.
Yes.
In a space whereby, let's say, since you started listening to X paka saizi,
Yeah.
let's talk about a million people tuned in, right?
Yeah.
Out of a million people, you have an example of an older intellectual woman, but no younger intellectual woman. Yet you say you are attracted to...
There's this, I do have a younger one, but I don't know her age.
Ah, sasa wewe tena unatuchezesha tena wewe.
Eh.
Sijui age. Sasa unajua mi sijui ages zao wasee.
Buda, see, I just asked you, do you know, give me an example of a younger woman who's more intellectual than you.
There's this dentist huwa mwenye yuko online,
Brancy.
Who's that?
Brancy.
Brancy. She's big on Twitter.
She's a dentist.
She's a dentist.
So Gift, wewe intellectual
Yeah.
So unatafuta tu kitu kufit your narrative.
capacity yako ni more perception.
Wait,
No. Like
Pole.
Brancy hako to 30 something now.
no. No, like I've gone through her engagements and her points of view are usually very, they're coming from a point of understanding. She's very accommodating to even new ideas.
But Brancy is old. She's also past 30.
I don't know. Sasa si ndo mi nakwambia, I don't know her age.
So we are trying to tell you, Gift. You see, now what you are not seeing is, you see all the women you're mentioning.
Gift, I think you need to open your eyes and smell the coffee.
Eh? Hao wanawake wote umetaja are older than you.
Zimasti is old.
So meaning you are attracted to women who are older than you. And we are not judging you.
Embrace it.
We are telling you, can you accept it because
Oh my goodness. Listen, this
can you accept your fucking shit, bruh?
skiza, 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 skiza we naomba.
Gift, embrace your grayness.
Listen, no, skiza, ngoja, ngoja, ngoja Baiko. I have younger, no, I have younger friends who are advocates.
Na usilie. Nimesikia hiyo sauti yako hapo venye unataka kulia hapo. Usilie.
No. Ni venye tu niko kwa ofisi kuna echo.
Oh.
Sasa sikiza.
Ah, tuseme ni echo basi.
I have friends who are younger and they are advocates. I have friends who are younger and they run businesses. And I have friends who are younger and they are photographers. But venye wanafikiria, it's the one thing that makes me cling to them.
Oh.
They are very open-minded, even when it comes to understanding.
So wewe hapo unatupeleka kwa hearsay, bro, unatupeleka kwa vitu zenye hiyo ni kitu sisi hatujui.
So it's not about ati siwezi
We are talking about something that we all can refer to. We are all in the spaces, bro.
umeniuliza from online.
Hii hapa hivi, we are all here. Now, can you give us names of wenye tumeinteract?
And then
Sisi tunaweza kaa hivi to refer, oh, I know so and so, I know so and so.
Dizo,
Wacha kuniambia sijui unajua mama mgani huko, sijui msichana mgani huko.
let me help you kidogo. Can I help you? I think Nira is more intellectual than Gift.
Ouch.
So you are answering for Gift now.
I'm helping Gift juu hataki kusema hiyo jina.
Ah, wewe acha zako.
It's fine. By the
Nyinyi nimewaona sasa venye mnasonga sasa. Nimewaona venye mnasonga. You see, sasa wacha nikwambie, unaona huyo Oyugi ameongea. Wacha nimuite producer. Huyo ameongea.
Sema Eric Oyugi, jamaa wa masuti, mseme.
We have all established that he's a 21 savage kind of nigga.
Yeah.
Oyugi, me, I've been with this guy, bruh, to a, yani, huyu jamaa hizi stand mademu wazee.
His cuisine is 21.
21 years.
Yeah.
Na mademu wazee Oyugi nimepata ukiwa pale 25 and above, hamtakaa na yeye for long.
Yeah, dumb as fuck.
So toa judgment out of that situation. Toa judgment. At least he accepted himself for who he is. You know, and we can go to referrals tuangalie hawa mademu wote umekuwa nao ni what age wanacheza hiyo age. Now tukuje kwa Gift. Mademu wote umemention that you are attracted to that are more intellectual than you are older than you.
I didn't say I'm attracted.
He didn't say attracted.
Oh my goodness.
Bro, let me ask you, Karembo, right now we have these new relationships kama ya like you are attracted to someone mentally. Si kuna hizo ma new inaitwa gaje? Sapio.
Sapiosexual.
It's an attraction.
Yeah, actually, yeah.
Wacha hiyo kusema ati hiyo, yeah.
But hey, I come to think of it, he said it. It doesn't have to be physical, but intellectually, he's
Yes. So it's an attraction.
Is a sapiosexual.
attracted to that. It's an attraction. Yeah.
Naona nimesema tutoe judgment, tutoe kila kitu. Let's just take basics to
Yeah. So it's okay. It's okay for Gift. He's yes, for his intelligent women who are older.
accept that he is attracted to. Yes. Older is the factor here.
Older in bold.
Yeah. Gift, it's free therapy by the way.
Na mkumbuke Dizo, remember this, Dizo, to Gift it is all perception, not reality. Unapata that intellect looks good on Gift, anapenda the way they engage, the way they interact with other people, but it is not what he is experiencing.
Yep.
What do you mean?
Unapata? So it's just that attraction.
Gift is not speaking his reality.
Yes.
Sasa mimi niongee kuhusu mamadha nifanye nini, hiyo yote naongea story ya msee, lakini nikisema reality, these are the friends that I keep, these are the people who are surrounding me.
I don't spend
Is that what you're dating?
I haven't dated. What are you talking about? Sasa unaona Baiko, wewe unaona ni kama mimi niko na dem. I've not, mimi sijai kuwa na dem for 10 years. Sijui unaongelea nini?
Eh?
Gift.
Wow.
No. Mimi nimekuuliza dating, as in,
Gift. Eh?
Sasa
unajua kudate tu unajua
Sasa gift hapana.
no, for real, for real.
But
Ya Gift tumweke hapo.
Ah, unaona sasa?
10 years.
No, wacha nikuulize.
Inaweza kuwa hivyo, lakini si ati hujakulana for 10 years.
No, sikiza, Baiko. No, just a second. Producer wako yuko hapo.
Jibu kwanza hiyo ya kukulana.
Ache kudanganya watu.
Sikiza, si ndio nakujibu.
10 years. Jibu
Sikiza.
Haujakuwa na girlfriend but umekuwa ukikulana.
kwanza hiyo ndio tuendelee.
Mimi nakwambia huyu na yule mama, yule mdem
Z, I haven't.
10 years celibacy.
Ah, sasa unatudanganya.
Unataka kuweka
Gift, yule mdem
Hapana
perspective
alikuletea nguo
gift.
yenu in my just listen.
ama alikunyima?
No, si usikize.
Haya, nimeacha.
Sasa let me ask you, na sina ubaya by the way, guys.
Unaona, just one second,
Okay,
Wacha aseme
Karembo.
sawa. Aya.
Producer wako yuko hapo. I hung out with him maybe 3 times when I was in Kenya. Ask him kama ashaniona hata nikiongelesha hata dem. Z, it's not even in my head. I don't have time for that nonsense.
I think I know the reason why.
I don't.
I think I know the reason why.
Because it doesn't spark my
Hapana.
Unajaribu kusema nini hapa?
mind. Like, I have bigger problems.
Are you sure? Are you sure? No, what
No,
Si wacha
problems?
usiseme ati I'm gay ama nini nini.
amalize.
No, you're not gay.
No, I'm not gay. I'm not sijui nini.
But wewe ulikuwa introduced kwa madem through prostitute, so it makes sense kwa nini huwezi kuwa in a relationship.
But Dizo, before the gift are complete. The gift, remember kuna evidence kwa karatasi.
Ni show boss.
Bana.
Nionyeshe.
Ah.
Remember kuna that.
Bro, we can
Yeah.
So
play that audio.
I'm the master of evidence.
Feature is about to whip one.
No, skiza. No, listen. Okay, I need you to understand this, Dizo. I've gone to kama ile time tulikuwa Ole Sereni. The moment niliingia Ole Sereni, I got to the reception and I was interacting with one of the attendants, and she was very kind. I was like, oh, you're very pretty. That's so utamaanisha ati I was hitting on her? No, if I see a nice car, I literally say,
Wewe, hiyo audio tunaongelea hukuongea hivyo. Kwanza you lowered your voice. It was very seductive.
Oh, so you expect me?
And
No, I need you to understand because I am very conversant with my environment.
na ukuchekacheka ovyo kumana zako hadi ulikuwa unaongea
How I will talk to you, Dizo, listen, listen.
sasa waona mahali wataka kuleta sasa.
How I will talk to you, Dizo, is totally different with how I will talk to Karembo.
But you've been talking to Karembo here. I haven't heard that difference.
Because Karembo is a
Is that?
Is that?
Karembo is a what?
Amesema ho.
No, Karembo is
Did you just say Karembo is a
Hi, guys.
a homie, you know?
hoe? This woman that you said you
No, he's a homie.
No.
attract, you are attracted to her.
You said ho.
Kabla Gift ajibu hiyo story.
No, I said Karembo is a homie.
Oh, not a hoe.
No, he's like one of the boys.
Kabla Gift ajibu hiyo story ya Karembo.
A hoe me.
Leo hii look yako Dizo leo.
Evidence.
Huh?
Look yako leo YouTube imemaliza wasee.
Bana.
Kuna msee mpaka alikuwa anauliza idea ya
And give.
I got
kudai ilikuwa ya Karembo ama.
What? Hapana.
Wacha hata hiyo. Kuna hapa ADGs bana si ameniingililia bra.
Si ndio nikawa leo ni wasee wengi wamekumind ni aje.
Lakini ina make sense bro, but
Ati bro, hiyo kipara goddamn. Ati nzi ikiland labda ina slide. Tena anasema kipara ya King D iko na maso.
Kuna muscles.
Guys, hii fana. Then it goes ya tatu, King D atafute contract ya Chapo.
soma hiyo nyingine.
Ati tufurahi kwa hiyo kipara.
But thanks man, at least umeongea kama mwanamume. Nilidhani una compliment. Unge compliment singejua cha kufanya, but yeah.
By then no wonder nashindwa mbona kuna too much reflection. Vipara both sides.
Sasa Gift atupeleke kwa hiyo duality yake sasa.
Oh, unajua hiyo reflection. Wacha nisiingie huko.
Acha tusikie
So blind.
no.
hii duality ya Gift sasa.
What I was trying to explain is this: how I speak or my tone tends to change depending on who allows me or the environment that allows me to put my guard down. Unaelewa?
When you're safe, your tone changes.
And yes, my tone changes.
At least I make a gift safe.
Unaona? I would, kuna places nikiwa I'll be on high alert. There are people watanifanya tu niwe tu guarded. But kuna wengine I would even make jokes around them. Unaona, I would see a chick pass and I'll be like, oh, by the way, she looks hot. And These are things I'll rarely even say because it never bothers me. But if you create that environment, I tend to adapt to that.
Sasa hizi Vitu zote wewe unaongea tu vitu mingi.
Unaona?
As in, hii focus was
Sipendi wa mama. Sasa hiyo ndo najaribu kuambia. Sikiza.
Mi pia sikuwa ati ni insist tu unapenda wa mama, bro. Like as in nakwambia tu hiyo side, toa judgment. Ka uko hapo, uko hapo.
Lakini amesample at least enough kujua hapendi.
Unajua, sasa unataka kuruka ni kama ni mbaya.
Amesample, si ati moja.
Bro, you've dated someone twice your age. Ama ni half? Oh, no.
Yes.
You know, first of all, you guys need to understand something.
Twice your age.
Gift alituambia alimaliza class 8 at the age of 11. He says he's a smart kid. So that means alimaliza high school at the age of 16. So
17. I was getting my by the time
Sasa ndio yeye amesema wewe.
My math is Haya, 17.
Pengine alirepeat.
But amekuwa, I think he's feeling embarrassed to say that woman must have been double his age. So akasema, no, he said that he
She was
Nimesema 20 years older.
above 20 plus.
Over. She was double.
60 something.
Si ndio tumesema huyu saizi anagonga 80.
She's Shut
Kaja dedi. Kaja
Gift, unapenda mamilf.
Kaja dedi ako 80.
Yaani watu wote wamedate wamededi. Na old age.
Na wamededi of old age, man.
Old age wanakula pension. Yaani ulikuwa unakula pension ya wamama.
Sana. Aki Gift umesema sasa ni
Mimi sijaiona mtu.
Do you believe in soul ties?
Gift, by the way, ni mheartless.
Unaishi Canada.
Unachukua tu pension ya mama.
Ngoja, umesikia venye Baiko anamwambia? Ati Baiko hebu umesema?
Gift, do you believe in soul ties?
Ati soul ties.
I don't.
Soul ties, kaisha kufa.
Soul ties atabelieve wapi buda? Wewe pengine ubelieve in ghost ties.
Nitabelieve wapi?
Sangapi?
Si washakufa, wako tied na hiyo.
Utapata ties na Watakufa.
But anyway, Gift, my point was unaona
Yes.
Before ndio hiyo Gift, hiyo point ya Gift.
Unaona
What?
No. Hakuna mtu anaongea, ni wewe.
Oh.
Wewe nasikia maghost.
Masol.
Wallahi, sio ndio tulikuwa hatusikii shit. Yaani uko hivi unasikiza wote.
Hii naona ameitwa producer ni fala sana.
Ngoja. Unataka kusema search engine ya Gift ni mamilf?
Milf na makuga. Na by then kuna auntie yangu bado amesurvive. Unaweza mpita naye. Ako 72. Ako na kitu.
Unasema Na ako fiti.
Ako fiti, atampea do. Si alisema anapeangwa do. Atakupea pension.
Anapatia.
Mimi sijaiona mtu anaishi majuu na bado ako huku ana con tu wa mama.
Anakula pension ya mama.
But anyway, me Gift, my point was this, yeah. Remove judgment from that entire. Hii tuna joke tu.
No, I'm not taking it as a judgment. As a matter of fact, if I was, for me to get to a point where I can literally have this discussion, I'm at a point where it doesn't bother me.
Okay, so ngoja.
and the perspective That it creates doesn't even...
Aya.
Yeah.
So meaning with that ukibaki tu hapo, meaning dating an older woman is not bad.
Yeah,
It just depends.
Why is it bad?
Eh?
Haiwezi kuwa mbaya. Si ni kama tu wao wamezeeka. Si ni the same? Wako tu na experience.
Eh?
Si ni kama tu kina Karembo akizeeka, si atakuwa tu wa mama.
Eh.
Sio ni experience.
Wata.
Labda hapo naweza angalia Karembo
Wata.
Alafu probably maybe sasa Gift
ni
Sikia wewe umeanza, ati wata.
sasa
Wata.
Anasema umezeeka.
Watangula.
So ni milf.
Watangula.
So mimi ni milf.
Mimi sasa mimi mnaniingiza huku.
Wata. No, weta. Wata.
Watangula.
Another one.
Anyway.
So hiyo ndio ilikuwa point yangu, Gift. Like some of these discussions ndio tunazisema, ndio tutachekana, but if uko hapo, if uko hapo, kama uko kwa hiyo position that you are attracted to older women, then hapo ndio mahali uko.
Yeah.
Kaa hapo, bro.
Unasikia msee anaongea kwa nini yako?
Ati?
Sijui kama tuko na speaker mwingine, unasikia msee anaongea?
Tuko na, yes, tuko na Arvin, but also
Arvin.
There is,
Baiko was also trying to speak.
Okay, let's
No. I was actually trying to introduce Arvind. You amekaa hapa sana and very sure he is also dating older ladies, probably 50s, 60s.
By the way, it's ndio amerudi kutoka mafichoni.
Nani, AK?
Yeah, AK.
AK. Ako anavuta hewa ya huku.
AK must be AK is
Ngoja, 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 ngoja.
Ako na hewa
Did you just say you're sure he's dating older women?
Hewa ya Kanairo?
Now Baiko can only be the one to tell us if it's true.
Arvin.
Lakini hii X Amnaga aibu.
Aravind.
Hey, what's up, Dizo?
Happy New Year, man.
Hey, good. How are you? It's been a minute.
I've been good. It's been a minute, bana. You left back to India?
Not left back, just visiting India, I could say. It's been a little lengthier. Maybe I'll be back soon.
Oh, yes.
I'm hearing you guys. You guys are bullying. Huh? You guys are bullies, man. Imagine you didn't leave Daryl.
How are we bullies?
What's wrong? Yeah. So, okay. Anyways, let's talk. You know, somebody, oh, hey, Baiko, how are you, my brother?
I'm nice. I'm good. I'm good. How are you doing?
Yeah, good, bro, good, good.
Ati I'm nice.
So I was dating.
Wait, Aravind. Wait, wait, wait. Aravind, you've just made a gift to run. Well, is it?
Why?
Are you having evidence over him? He's not even on the panel.
No, Arvin has come for himself.
He's left. Oh, okay. Interesting.
I've come for what?
For yourself, I'm guessing so, right? Or
Ah, yeah. I just came to say hi, man. It's been a minute. I also see. I also hear our Eric Yogi. What is he doing? He's a DJ guy right now.
Are you a member of the Jugs and Hugs?
No, he does. He may not understand that.
Arvin is asking if you've become a DJ right now.
Are you a DJ or what? What?
Okay.
Alfred, can you repeat that question?
Interesting, Dizo. This is no, it's nothing, man. I just want to check on you. I was hearing Dizo. He was making little good points. But Dizo, I'll give you a cultural background. Let me know what's your view on it, because this has been the topic of the, because today you're discussing, so it's been there for quite some time.
Yeah.
In India, what happens is you have a stereotyping. You know, Indians, like, you know, they don't go out of the community and find their man or a woman.
Okay.
It has to be within the community. The moment you find somebody outside the community, they actually disassociate. Sometimes it goes into a level of honor killing, which is actually not reported much, but then it's crazy. It's in India, it's crazy. But then when you come to Kenya, it's a cultural shock for Indians. You've seen this Muhindis in Parklands, Westlands. Very few of them mingle with Kenyans, or probably I've seen, I don't know, that's what I've seen. They have their own sect of doing their own thing and all that stuff.
Mm-hmm. Mm.
Like a person like me right now, you've seen me, I hang out only with Kenyans. You know, I have a lot of friends in Kenyans. Majorly, you've seen, like my hangout guy is Eric.
Mm-hmm.
When you look at me having a woman, like Kenyan woman or somebody I date, what should be the, because I give you a background how Indians treat if they're going out of their community or out of the race, they have that stereotyping, they look you down and all that stuff. So what do you see for those kind of people?
Mm-hmm.
What should be your approach? Like, you know, when they ask, like, is your girlfriend a Kenyan? I said, yes. So what should be my approach to them? Should I keep justifying for what I've taken, or just like say roots? I'm using a, yeah, instead of F bombs, I'm using roots. So what do you see as me defending? Like, what do you see from your eyes, you being a Kenyan, and you see there's some sort of a cultural disparity? Will you judge me for what I've taken one of your ladies in Kenya? Do you look at me in that angle?
No. We've had a lot of cases of Indians dating Kenyan women,
Even marrying.
even marrying.
No, it was no, somebody. No. No, that's the point. Okay, now I'll tell you what.
Mm,
Go back to that statistics.
mm, mm, mm.
Out of 100 who have been successful, like 20% are successful, 80% have come into a total disaster. The man has just left the woman.
Well, now that's a different topic because now we are talking about the success rate. So the marriage success rate, that has nothing to do with it has nothing to do with tribes.
Okay, let's go.
It has nothing. The success rate is just between the two people.
But maybe you can look at it from...
Game, recognize game.
Huh?
No, my question was, again, I'll repeat my question.
Mm,
When you look at me going on with a Kenyan woman,
mm,
I'm going in a mall.
mm.
When you see me, what is your first reaction? Be honest, because I've seen so many death stares, so many questions, and the eye popping up. Like,
Do you think like, you know,
To be honest, personally, I don't know. Maybe me, if I see you with a Kenyan chick, I just see you with a Kenyan chick. Maybe, well, now because you're my buddy, I'll look at her from the angle of, I'll rate her. If she's ugly, bruh, of course nitakuonea huruma. If she's cute, yeah.
And that's not my.
I won't look at
No, she's Eric knows my choice.
Okay, let me ask AK this question.
I won't look at her.
Eh? Definitely, if let's say he goes back to India with the Kenyan girl, they will definitely have those kind of stare downs of like, why you're breaking the norm, because in their culture, it's supposed to be within the tribe and what has been planned, most of it, right?
It's within the tribe.
So in what seems normal on their end has pushed that some of those Indians are going and breaking out from that norm. You see that thing we're talking about in the duality and looking at it from a point of, instead of now thinking that's the normal, you break away from it and create a new normal.
Like there's a third option.
Yeah.
Si lazima ufanye hivi.
So for AK, he probably, because maybe he would be used to those stares and a bit of, would I call it more of prejudice from that end.
Yeah. So
But when he comes on this end, we don't even see a big deal about it. Even if he moved from one town, Mombasa, Kisumu, Nairobi, wherever, everybody will like,
I'll tell you what. Come on, wait, hold on. You're actually just saying it in a thin air, Karembo. You know what? I have found the most stereotyping from the Kenyans.
No, no,
You know what? I've met so many people. I'll go. When I've gone with her to a lot of malls and even gone movies and all that stuff.
in which malls, bro?
Wait,
Which malls?
yeah.
Arvind,
Which malls are these?
wait, let me let me. You know, the first thing what I encounter is the stares. That's okay. I understand. Maybe they find it a little weird. I don't know. It's not normal. The way you're saying it's all normal. That's not normal. The first thing is the way they look at it. And
Arvind, let me cut you short.
wait, hold. Let me finish.
It's phantom.
Wait, let him land.
Yeah, here we go.
Let him land. Let him land. Okay, go ahead, bro.
Okay. So the second thing is I see the men, they are, you know, even I've seen the closest friends of mine. I wouldn't name them. The only thing is like, oh, it's like for the SEX.
You mean sex?
That's it.
Just say sex. I mean,
Yeah.
Did you just
Yeah. So they think,
SEX.
spell sex, bro? Did you just
Quite gift.
Imagine wa.
this nigga spelled sex at ESEX?
Gift. SEX.
Okay, go ahead, Mr.
I mean, everybody's having sex, right?
SEX.
And the second point is like, you know, they just think that I'm using this woman as long as I'm in Kenya. That's it. There's nothing more to it. There's nothing more. Even if I say it's like pure, they say, yeah.
That thing has nothing to do. It has nothing to do with an Indian and a Kenyan.
But end of the day, it's the same thing. Even in India, it's the same thing. It's even in Kenya, it's the same thing. In Kenya, in fact, I faced it. I faced it.
Arvind, I just have a simple question to you.
Arvind, let me ask you a question. Yeah, go ahead.
How ugly was this chick?
You tell us.
Shoot, shoot, shoot.
Damn.
Wait, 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 wait. The producer has something.
Yeah, you know the lady.
The producer,
Remember, we got the car out.
I don't know the chick.
We got the car out.
I don't know the chick.
Bro, there's nothing like you know the lady.
How ugly was she?
Uh-huh. Arvin, can you answer that question?
You know, yeah, he knows the bloody hell.
And then there you go, there you go.
He was the one. He was the one.
Do you know why people stare at you?
No, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
Do you know why people stare at you here in Kenya?
I know, you know, the way Eric is asking. Eric was the one who me and Eric had gone to the police station to get her. The car was actually stalled. We had to get it out thanks to Eric's contacts, but yet we had to pay a bomb of a price. I wouldn't say thanks to Eric. Eric, as if you don't know her. Okay, coming back to that. Hey, hey, but one second, one second, one second. Before I'll make this interesting point, very interesting point. Dizo, I'll tell you this. This is like very categorically, I will say. What is that end of the day they use, anybody sees is one thing, one thing, one thing.
I can't hear him.
Hmm?
I'll just finish.
I can't hear him.
You guys cannot hear me.
No, me, I can hear you.
I can't hear
You see, cable
Okay, let me drop.
We can hear you.
umeguza?
Okay.
Let me drop.
Oh, now I can hear you.
Let me drop.
You puny asses. Go ahead.
No, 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 it's okay. It's fine. We can hear you. Continue. Ah, AK.
These producers here.
Okay, but Boyko must have a question.
AK, what are you saying?
No, he's been dropped. He's coming back.
Me, what I wanted to tell AK, na hata akirudi, his problem is the choices of the women.
But what do you think about that?
So yeye akienda kutokezea na madem that is even more handsome than the chiles, of course we will stare.
Anatembea na scarecrows huyo msee.
Bra, alafu unajua ni Muhindi, alafu yeye mwenyewe ameachiliaga nywele zake mpaka zingine zinakuwaga na hapa mbele.
Anashtua watu kwa malls. Hafai hata kwenda kwa malls.
He looks like those Anaka sunbird.
Eke anaweza kadi uone anafanyaga hivi.
So ni wanyama wawili wako kwa mall. Kila mtu atastare, eh?
Alafu ameenda.
I'm sorry.
Unajua, it's the only man mwenye anatembeanga na inaitwaje? Ile mademu ile kushika nywele.
Yes.
Ya kushika nywele hivi nyuma, anaishikilia hivyo.
Alice Band. He actually has to put an
Alafu akirudi anakuja anaendea tudem twingine sijui tunakaaje, anashangaa mbona watu wasistare.
So jamaa atumie Glovo tu. Tumwambieni tu kweli atumie Glovo, aache kuenda kwa malls. Atashtua watu kila mahali.
Ah, but anyway, I think most people always perceive Kenya as not even Kenya per se, Africa.
Mazi mmefanya hadi apotee.
Africa is always perceived as this, sijui tunakuwaga backward aje. Mpaka tukiona mzungu tunakuwaga tumeona kitu we.
No.
But hivyo ndio venye tuko perceived.
Size, no.
Hata
No.
Bado anatuonanga hivyo bado.
Sahi hapana.
hao bado wanatuona hivyo.
I swear
Sasa wewe unakataa
No.
wanatuona hivyo.
nini na wewe si mzungu?
Si acha ni nini?
Wewe ni mzungu.
Karembo.
So calm down nikusaidie.
Dizo, let me tell you something.
Wanatuonanga hivyo bado.
Now in that ushago of mine that I come from.
Hapo
Yes.
Dizo, hapo you are right kwa sababu
Tumia hiyo line yako.
Yes, Rabbit.
the question that I wanted to ask AK, kwa sababu amesema vizuri sana, back home wana akipeleka demu kama huyo, of course itakuwa like an issue, watu watashinda wanashangaa ni kumeendaje hapo. Could it be that hata yeye hiyo kitu imenormaliziwa kwao mpaka akikuja huku ana feel abnormal, ana feel watu wana stare at him?
Exactly. And probably people are not staring.
That is the issue. Hii kitu iko huko kwao, imenormaliziwa kwao, au wanadhani huko huku sisi tuko hivyo. So unapata mtu anakuja Afrika anakaa hadi juu yeye ni mzungu, anaona ni kama yani sijui tutamwangalia aje. And the worst place hata kufanya hivyo ni Nairobi.
And I don't know, yeah.
Nairobi is the most mixed up city, bra.
Yeah.
Like as in fact,
Dizo, if you allow me, Karembo, what comes into your mind if you see that photo?
Yes. Money.
That's it. That's what Dizo is trying to explain to you.
No. Yes. Now, this unfortunately is coming from a point of what we've known. Like, if you look at it, a very old man with a young girl. Okay. But the reason I'm saying this is changing with time. They were saying systematically with time this changes. You're finding that nowadays you hakuna big deal ukipatana na mzungu. You know how me hii kitu hainisumbui. This past week a lady that, okay, tunasemanga ni kusimamilia nini? I was standing for wedding. In English, what do we say? I was a bridesmaid in her wedding, okay? So many years ago, I meet them in a supermarket. Here she is with her two boys. She's dating a white man who has also a daughter and a son. We are in a society now where it's no big deal. We no longer see them like a big deal. Now, you get my point. Me, I went to a school where I schooled with Indians. So for me, Indians were just like any other Indians, Arabs. Ilikuwa kawaida.
Unasema ile group of schools ilienda ile.
No. Yo ushago mnasema hivyo was one of the places pia these people settled. Nini.
Sasa
Now, apart from that, let me show you another one. Ndio, I don't see why Aravind is getting at he thinks people are looking at him. Nobody cares. People are minding their business. I know of a lady, I think, who got married 2 weekends ago. She has 5 children with her ex-husband, who's a lawyer, and got married to a white man. And they have now, what is it called? Well, a mixed child, and he has other kids. So there's no longer... It's Yes, from a previous...
This lady has five, akakuja sasa shapata mwingine.
Yeah.
Lakini Waluhya wanakuwaga fertile. Wakikuyu hamwezagi fanya hivyo.
Kwani I come from a family of how many kids? You're 7.
Tunaongelea hao wenye wanatembea tembea na wazungu.
Hey, kwenda hapana.
Hawa wazaagi. Wakikuyu nyinyi mnazaaga.
Yeah.
Na mchezagi nyinyi ni kwenda nge.
You You see, this kind of stereotyping is what we are talking about, and we need to walk away from.
But no,
And you're breaking out from it.
no, let me tell you, let me tell you. No, no, we shouldn't walk away from that. The idea is to embrace that. You see, people always think stereotyping is bad because you're viewing it from a negative point of view.
Yes.
If you view it from an informational point of view, like uko, this is how Kikuyus are.
Yeah.
As in, so you embrace that.
Yeah.
Yani ni review in other words. Ni mtu anaona
Eh.
But wacha nikuulize kitu moja.
Ukijua by the kama huna
Unasikia venye naona?
it's a review.
do, usikae na Mkikuyu,
Karembo.
Wacha nikuulize aje,
atakutoka.
Ni review tu unapewa. Yeah.
Drew, wacha nikuulize. Wakati unaangalia ile story DCI wanaweka pale siku hizi. Wezi siku hizi ni Wakikuyu? Ni kina Omosh na kina Musyoka. Umenotice?
Ah.
Wakikuyu waliachanga kuwa kwa hiyo list.
No, hapana, wewe basi cheki.
So stereotyping ya kusema Mkikuyu ni alikuwanga mwizi iliisha.
No, acha tu tukae hapo kwa hiyo context. Tukae hapo kwa hiyo context. Unaona saizi hadi Mkikuyu anaweza itwa Omosh depending on nickname amepatiwa mtaani.
Ah, wewe.
No, wait, wait. Saizi mahali tumefika, we've mixed up so much. There is no longer tribal. Saizi sisi it's so rare saizi. Hata wewe Karembo saizi hunioni kama Mjaluo.
Wewe ni Mkongolese. Baba Batoto, something like that.
Thank you. Thank you. Lakini mimi si
Le Grande Pao. But when it comes to stereotyping, unajua kama kuna series fulani ya Kenya yenye ni nice about stereotyping on the Asian perspective is Varshita.
Varshita. This thing is amazing.
If you have watched that thing, you can tell how the Indian perspective on the African and how the African perspective on the Indians.
Pass.
Unaona?
Yeah.
Which we are not ready to have that conversation right now.
No.
Because if you look at...
You know, we are ready, and
No, we are not yet ready.
We are ready. What do you mean?
before we ask it,
Okay.
Because ukiangalia the Parklands,
so producer, you watch this thing.
Actually, no, Varshita is
I do.
Okay.
very interesting. You should watch it. I mean, I enjoyed this one. But I think because Varshita, what happens is her people are coming straight from India. They are not the Kenyan Indians.
The Kenyan Indians.
Yeah. So now it brings a different kind of whatever.
Ebu producer, please give me a summary of this Varshita thing. I don't know, please, please.
A summary of this, a summary of it is Indian lady getting married by a Kenyan man,
Ati, what's it about?
Kenyan man, yeah.
which the Indian community does not recognize that Varshita amepata bolia a black man. So they consider the kid to be an outcast because it's not from the Indian
Mm-hmm. Mm.
Family.
family.
Mm.
Yeah. And the African perspective of it, the parents of Donovan,
They think it's for the money.
they consider the Indians because the Indians have the money.
Yeah.
Now they're looking at the money perspective of it.
Mm.
It's a drama.
Yeah.
Yeah, it is.
So, bro, you are actually soft, yeah?
No.
King D kusema hivyo ndakuexpose.
No, I'm not soft. I'm not soft.
Sisemi kwa ubaya.
Ukisema hivyo ndakuexpose.
Mimi sijakataa.
Unajua umse watch cartoons.
Please do, please do.
Mi huenda kwake ana watch
But anime. Iite vizuri.
Dizo, remember, me as a producer, I usually love and appreciate the Kenyan content because I
whatever man.
No, this has nothing to do with Kenyan content.
have to watch. Wait.
It's the genre, bro.
I have to watch.
We are on
Hala.
Wait.
genre.
I have to watch it. I have to watch and criticize the other producers because
Wacha zako wewe.
Uh-uh.
definitely that's what it is.
Critique tena. Siku hizi sasa tutaanza kuwa
Build Kenya.
By the content ya Kenya, King D nikupe example.
sasa ukitokezea porn ya Kenya tena utai criticize.
Porn ya Kenya.
Ananiquote, but they
Porn ya Kenya utaenda kuiwatch ndio uicriticize.
Oye, kwani manzi, hiyo ni low quality.
Oyugi.
Wewe wacha zako.
Oyugi,
Na
Yeah.
can I interject?
Yeah.
let me even land.
King D nikuulize kitu.
Let me land.
Ngoja, ngoja.
Sikiza tu niulize kitu.
Uh-huh.
Hii ni content ya Kenya.
Mm.
Imagine mtu akiridicule hii content.
Imagine.
Na hakuna mtu ameridicule.
Na kuna mtu tu ako hapo anagoja tu mkwe live
Mm.
Na hakuna mtu,
awa engage.
Kuje tu wenyewe.
hakuna hata mimi sijairidicule.
Hiyo ni diversity.
Hii kitu tu nimesema
Watu wanapenda vitu different. Wewe unapenda anime, au wanapenda Kenyan
Eh.
sijakataa.
content. Mi napenda porn.
Drew, mali hujanipata mali nimetoka.
Mi huona porn 3 hours kama movie.
Kwani ulikuwa wapi last week?
Porn hata siposigi, naiona mpaka inaisha.
Ulikuwa guy.
Naenda next. You
Sasa
Ngoja.
get?
mngekuwa friends na yeye.
Ngoja, ngoja Drew.
A disclaimer.
Kuna mahali hujanipata. Umesikia venye nimemuuliza?
Sema tu.
So you are actually a softie.
No, I'm not a softie.
Bro.
It's a critique.
There's nothing like a fucking critique, bro. The guy has watched an entire drama.
Buda umse ametoa shati, ni softi wapi?
An entire drama.
Eh.
Oyugi, tuonge tu kweli.
Ngoja.
Tuonge tu kweli, investment yokuwa in watching something.
Huyu mse ametoa shati.
No, twendeni tu pole pole.
Okay.
Tumeenda tuko na wewe pengine ka date, ka weekend date. Let's go deep with this. We are on a weekend date. We want to choose a movie. Is it always simple?
No.
Huh? Tunakaaga tuko action.
No.
Si feel your action. Twende hii ko comedy drama mpaka tu watch series. Tumalize.
Maze.
Mjamaa mpaka kupatia synopsis. Inaitwa aje by the way? Alafu mnaniambia hapa critique.
I appreciate.
No, oh, the side that I'm bringing.
Ngoja, ngoja, ngoja. Let me correct you, Dizo.
Wait, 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 I beat you down kidogo. The side that I'm bringing is Oyugi has a very masculine opinion. Very masculine opinion. Literally, as in hakuna mahali Oyugi ataichukua kitu ati ile yenyewe ati ni kadem, hadi utaona Oyugi na mademu wake. Saizi ndio nashangaa yenyewe tukifunga hiyo mlango. Mademu anaweza tuambia ukweli, eh? Abebo. But yo, man, it's okay, man.
No.
Emotional.
It's all about
I'm going to try and watch that drama. So this masculinity is a performance.
No, tulisema hiyo from the day one.
True that. Ni performance.
Masculinity is
Performance. Na ikiperform, ikijipa.
The last show tulisema we are all performing. Remember this, all masculine men are
Yes. Na after performance ndio tuko kwa reality after.
Mpaka mlango ifungwe. Mpaka mlango ifungwe.
Yes.
Karembo, remember, all masculine men are performance and low-key simps.
Performer.
And
You have to simp to be a performer. It is an analogy that I have to perform to be a simp.
Like the way Gift is simping now.
No, no, no. The way all of us are.
No, even Gift has been simping.
Who is all of us?
All of us. We are performing.
Where? No.
No matter how masculine you are.
Tulisema masculinity ni performance, femininity ni performance.
All of us nani, bro?
Mahali tumefika saa hii, by the time dem anakuonyesha femininity, ni switch ameweka tu kufix mahali. By the time mwanamume anaonyesha masculinity, ni switch tu ile ya kuonyesha
Na Drew, remember sisi,
I agree, I agree.
But tuko hapo.
remember
Ni dance.
Ni switch.
sisi tunajua kui perform vizuri. Luos from South.
Jo character developers.
Tunajua kui perform vizuri.
Yes.
Madem ndo anaweza tuambia.
We'll give you the character.
1000% I agree.
Madem, naona walu, haya shika tu useme.
Asu
Wamefanya aje?
tulipatiwa
Harriet, ongea tu.
role.
Hey, huyo Mjaluo kwani alifanya nini?
Ongea, uko kwa nini? By the way, Wajaluo.
Alikuwa Mjaluo South.
See, I told you.
Mpaka ameroll macho hivi.
Now this one I'm invested.
Cheng.
We were given a responsibility.
Alikuwa Mjaluo.
Emotional damage.
Emotional ni?
But
Yaki.
But Oyugi Wakisii wako?
South Nyanza.
We. South Nyanza kule we were given a responsibility.
God damn. Wait, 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 wait. So they've learned from you guys. Ni protege wenyu.
Eh?
Nani?
Like the Kisiis wa huko.
Bro, yeah. God alisema
Do you know where I come from? It's 20 bob to Kisii town.
Wakisii wako South Nyanza.
Si wache madem sawa waongee hiyo story mnasema.
No.
Ya gani? Ya
Tusikie reviews.
By the way, tuko na mademu wengi hapa.
performance. Mi
Eh,
Acha tusikie about
ningependa sana
what ni wengi.
Ndio msio Wajaluo ameficha sana.
nataka kusikia
No.
Naona Harriet mpaka macho inafanya hivi ka disco lights.
Just say no, nobody's going to see you.
Eh?
Just have the mic, talk about it.
nobody's gonna see you.
Hata they don't have
Bali ni hao wawili tu wanaonekana. Hata unaweza onyesha hapo kwa nini kwa screen tu.
Drew, unaweza patia na mic hiyo side, nipatia na mic hiyo side.
Eh? Ah, shika.
Baby girl, baby girl, tuambie hapa tuambie hapa, tuambie femininity.
Hujaipata character kutoka kwa Wajaluo?
Mjaluo huyo.
Unaona mpaka sema tu.
You even had to cut yourself.
Shida.
Nani Dizo? Dizo ulipeana character huku?
Mama yo yo.
Mi nilikwambia bro, that has been my role.
Live, yeah, live and
Me, I took my responsibility from God seriously.
ngoja.
Drew,
Siko kaa nyinyi kucheza cheza.
Proper.
Character developer na
Proper.
a point of correction, Drew.
but hainaga chuki.
Mademu wajaka wachia.
Wajaka.
Wachia Jaluo bro.
Pass next.
Haya, Wakamba ndio.
What's your time?
We can't hear anything bana pande yetu.
No, no, no.
Ushichapo character.
Wait, wait, wait. Ati Michael, you can't hear anything?
We are just talking about femininity and masculinity.
Can you hear us?
We can't hear anything.
Okay, wanakata
Is it a performance?
We can hear you, but we cannot hear the girls.
kuchukua the mic. Okay, wanakata kuchukua mic.
Just hold on. Ambia mwenye ako kwa mic, hold on.
Okay, hold, hold, Michael.
Are you a feminine? How feminine are you? How feminine are you?
Neutral.
How feminine are you in the scale of 1 to 10?
Neutral. Neutral. So 5.
5.
Have you ever been character developed?
I think everybody has been.
By Ajeng.
We are talking about you. Who is everybody?
Go specifically.
Yeah.
Dizo.
Yeah.
Na mi nataka I wanted to jump into this topic. Kuna
Ebu wait, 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 Gift.
Wait, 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 Gift, before you give us another episode of your
Just in a few.
Gift.
Of your
Gift, calm your balls down.
He doesn't have balls.